Mkurugenzi wa idara hiyo Mwanedi Mohamed amesema hali hiyo inafanya kuendelea kutumiwa katika shughuli za kiuchumi, kijamii na kisiasa zilizokuwa haziwanufaishi. Akifungua mradi wa paza sauti kwa mabaraza ya vijana, amefahamisha kuwa serikali itahakikisha vijana inawajengea uwezo ili mawazo yao yafanyiwe kazi katika ngazi ya maamuzi.
Vijana kila siku sisi tunataka kuzalisha, sisi tunataka mambo ya uchumi, sisi tunataka tupewe mitaji, sisi tunataka ajira, lakini kila siku tunaenda kwenye mafunzo. Haya mafunzo ndio nyenzo ya kwanza kukusimamisha wewe mbele ya pahala ukasema ukasikika. Kusema sio kunyanyua ulimi tu na mdomo sauti ikatoka. Useme usikike, nini unaongea. Sasa haya mafunzo ndio yatakayokujengeni uwezo nyinyi mkaweza kusimama pahala ukasema neno mtu akalisikia.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA, Jamila Mahmud, amefahamisha kuwa mradi huo utawasaidia vijana kuwa na uwezo wa maamuzi katika mabaraza yao.
Hao vijana kwa nini hawaingii kwa wingi katika mabaraza ya maamuzi? Kwa hiyo hilo ndio lengo kuu la mradi, kwamba tunataka vijana mpaze sauti zenu. Na mradi huu kwa sasa tunaanza nao katika wilaya mbili za mjini, ambapo katika hizo wilaya kuna shehia wa mjini, kuna wilaya ya mjini na wilaya ya kati.
Mradi huo wa paza sauti kwa mabaraza ya vijana wilaya mjini na wilaya kati unasimamiwa na Jumuiya ya Wanasheria Wanawake ZAFELA. Nikiripoti ni Shadia Mohamed, ZBC.